Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumatano katika juma la 27 la mwaka, na injili yetu tutaisoma kutoka katika Injili kadiri ya mwandishi mwinjili Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, usitutie majaribuni. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tunapotafakari somo hili ambalo kwa namna pekee Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia sala, kielelezo cha sala zote, sala ya Baba Yetu, tunatambua mambo mengi, lakini kati ya hayo naomba tutafakari yafuatayo. Kwanza tujue kwamba Yesu Kristo ndiye mwalimu wetu wa sala, wa maisha ya sala, ndiye mwalimu wetu hodari. Kwa hivi mitume walifanya jambo sahihi kumuuliza Kristo, kumuomba Kristo awafundishe kusali. Anatupa sisi kielelezo cha namna ya kusali, lakini pia anatupatia mfano wa kusali. Yeye mwenyewe kabla ya kuwafundisha mitume alikuwa mahali fulani akiomba. Kwa hivi sisi pia tunapata mwalimu, lakini mfano wa mtu anayesali. Kwa namna pekee tunaposali tunainua mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu, tunazungumza na Mungu wetu, tunazungumza na yule ambaye anatuwezesha katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivi kila mtu anahitaji kusali, lakini kusali vizuri. Ukitaka kusali vizuri, mtazame Yesu, naye atakuonyesha namna ya kusali. Ndugu zangu, kwa fundisho la Yesu kusali, kuwafundisha mitume wake kusali, anatufundisha sisi pia kwamba sala zetu tuziweke katika namna kwamba lazima zionyeshe kwamba tuna uchaji mbele ya Mwenyezi Mungu, tuna unyenyekevu, tuna upendo, tuna ile namna ya kumruhusu Mwenyezi Mungu atende kadiri ya mapenzi yake. Kwa hivi katika sala zetu tunazosali tuangalie sala hizo tunamtambua nani kama mwezeshaji wa maombi yetu. Lazima tumtambue Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatuwezesha katika yote tunayomuomba. Kwa hivyo tunasali kwa Mwenyezi Mungu, tunasali kwa yule ambaye anaweza kutujalia, ndiye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anastahili kusifiwa. Ukiangalia sala ya Baba Yetu, anayestahili kusifiwa ni Mwenyezi Mungu. Hata ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 aya 52 hadi ya 88, tunaonyeshwa anayestahili kusifiwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika sala zako usiingie ukaanza kujisifu mwenyewe. Anayetukuzwa na kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivi lazima pia katika sala zetu tuonyeshe tamaa ya kuunganika na Mwenyezi Mungu. Ndio maana yeye Mungu anayetawala mbinguni na duniani lazima pia turuhusu atawale maisha yetu. Tuonyeshe pia tuko tayari mapenzi yake kutimizwa katika maisha yetu. Mungu kile tunachomuomba lazima tumwache yeye aamue. Tusimlazimishe Mwenyezi Mungu kututendea yale tunayotaka sisi. Hapo tunakosea. Tutambue kwamba Mungu ana huruma kiasi kwamba anaweza akatujalia yote yale ambayo sisi tunayaomba. Lakini sisi pia katika maisha yetu tuendeleze hiyo huruma kwa kuwaonea huruma wengine. Tunapotaka msamaha lazima tuwasamehe wengine. Kwa hivi tujazwe unyenyekevu, tujazwe heshima, tujazwe adabu na upendo pale tunaposali. Tusimkaripie Mwenyezi Mungu. Unaweza ukafikiria kama ukiwa na watoto wawili wanakuja kukuomba labda fedha ya kalamu kununua, fedha kwa ajili ya kununua kalamu. Mmoja akaja akamwambia, baba, nipe fedha nikanunue kalamu. Mwingine akaja akasema, baba, tafadhali naomba fedha ya kununua kalamu. Kama mimi ningekuwa mzazi, unaona kabisa huyu wa pili amekuja vizuri kuomba. Lakini unapoenda kwa Mwenyezi Mungu kumkaripia, ya kuongea kwa sauti ya kama kumlazimisha, kwa hivi tunakosea na tunaomba vibaya. Kwa hivi tukatafakari pia maneno ya Mtakatifu Yakobo.
Namna tunavyosali. Yeye anatuambia kabisa wakati mwingine hatujui kusali, tunaomba vibaya. Kwa hivyo tukasome Yakobo sura ya 4 aya ya 3 ili Mwenyezi Mungu atujalie sisi pia kutafakari kwamba tunaomba vibaya, lakini ili kwamba tubadilishe maisha yetu sasa, turudi katika mtazamo mzuri, kusali kwa unyenyekevu, kwa upendo. Tusisali kama tunagombana na watu wengine, kwa sababu tunaambiwa anayepaswa kukaripiwa na kukemewa ni yule adui mwovu Shetani na sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie ili basi yale ambayo tunahitaji katika sala zetu yaweze kutimia, na kwa namna ya pekee tusali vizuri, tusali kwa unyenyekevu na kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo.